Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama kawaida nje ya viunga vya dimba la Benjamin Mkapa, na dhumuni langu kukuonyesha hali ilivyo ambavyo inaendelea baada ya kuonyesha asubuhi sana pale. Sasa hivi tayari mageti yamefunguliwa kwa ajili ya mashabiki wa soka kwa vilabu vyote viwili kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo namba 180, mchezo wa dabi ambao unawakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kwenye ungo ya pili ya NBC Premier League. Na kikubwa zaidi, mageti tunaona amefunguliwa hapa ni geti D ambalo mashabiki wa Young Africans huwa mara nyingi wanalitumia kutokana na huu ndio upande ambao pale ambapo unaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa unaenda kutokea kwa ndani kwenye yale majukwaa, sehemu ambayo huwa wanakaa. Sasa tunaona zoezi pale ambapo lilivyo, ulinzi ukiwa umeimarishwa kutosha sana, jeshi la polisi pamoja na scout wakihakikisha kila mtu anapita akiwa ana ticket ambayo inamruhusu kuingia humu ndani. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinachoonekana hapa, watu wa kuskani hizi kadi wakiwa wamejipanga kuhakikisha hakuna ujanja wowote ambao unaendelea hapa au kudanganya, na ndio maana tunaona beria imewekwa vizuri kabisa na geti ambalo linatumika leo ni geti kubwa ambalo limefunguliwa kwa sababu kuna marekebisho ambayo yanaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Geti ambalo huwa shabiki mmoja mmoja anapita limewekwa vyuma kwa ajili ya ulinzi kusiwe na msongamano wa watu wengi, liko na kwenye matengenezo au likiwa limefungwa. Kwa hiyo tunaona hapo utaratibu the way ulivyo, mtu mmoja mmoja anapita katika hii beria, anaenda kuskani kadi yake, mwisho wa siku anaingia uwanjani moja kwa moja kwenda kusubiri mchezo huu. Na hivi sasa ni mapema sana. Kama hutaki usumbufu wowote au ni mtu ambaye hupendi fujo yoyote, ni vyema kufika mapema ukapata huduma nyingine hapa nje kwa haraka, then ukaingia ndani, kwa sababu yakishabaki masaa mawili au lisali moja kabla ya mchezo kwenda kuanza, waga kuna fujo nyingi sana, ndio unasikia baadaye mageti yamevunjwa, askari wanafanya kazi yao wakitumia nguvu sasa kusambaza wale ambao hawatakiwi kuingia ndani, aidha tiketi zimeisha au uwanja umejaa, kutokuwa katika eneo hili, kwa sababu kuna vitendo vingi vya uhalifu ambavyo vinaweza vikatokea. Kwa hiyo hivi sasa hali ni shwari, lakini ulinzi ukiwa umeimarishwa vya kutosha kama unavyoona hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa nje, ikiwa mageti yote yamefunguliwa mapema sana, na tunafahamu mchezo huu ni majira ya saa 11 kamili za jioni, unachezwa mapema sana, na ndio maana mageti yamefunguliwa mapema, tofauti na ile michezo ya kimataifa ambayo inachezwa saa 1, mengine imechezwa saa 2:30 mpaka saa 3 usiku. Tunaona mageti yakiwa yanafunguliwa majira ya mchana sana, lakini leo ni asubuhi sana, tukiona utaratibu mapema sana mageti yakiwa yamefunguliwa. Tutaongea na mashabiki wa soka ambao wamejitokeza hapa kuelezea vile ambavyo mchezo huu kwao wanauona. Hali unaona ikiwa shwari kabisa kwenye barabara hii, biashara zikiwa zinafanyika kama kawaida, watu mbalimbali wakiwa wamefika tayari kwa ajili ya kusikilizia nini ambacho kinafuata au nini ambacho kitatokea, wengine wakiwa wanatafuta utaratibu wa kuweza kujipatia ticket kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tutapiga story na baadhi ya mashabiki kuweza kufahamu nini ambacho wao siku hii ya leo wanakiona kuelekea kwenye dabi hii ya Kariakoo, mchezo namba 180 NBC Premier League. Bado tuko nje ya viunga vya dimba la Benjamin Mkapa. Hapa niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi kama kawaida. Tunaendelea kuweza kupata maoni ya mashabiki kuelekea saa 11 jioni pale ambapo mchezo huu utakapoanza. Mambo vipi?
Mambo safi ndugu yangu, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Safi kabisa.
Majina ni nani?
Jina langu naitwa Kevin Junior Mwampiki, nimetokea Tukuyu.
Umetokea Tukuyu.
Mimi ndo niliyopata asali mara kwanza, saizi nimekuja peke yangu, niko peke yangu. Ila nimepanda gari ya Yanga. Wenzangu hapa pembeni wa Yanga ndo wamenibeba. Nilipofika hapa nimebadilisha nguo, nimetimba tena uwanjani.
Oh, ulipokuja ulivaa jezi ya Yanga?
Nilivaa jezi nilivua nguo, nilikuwa na singlet ya ndani kwa sababu gari sio yangu. Ila nilipofika hapa nikavaa jezi yangu ya Simba kama unavyoniona kitambaa nini. Baada ya hapo tumeachana, wenyewe wana gari yao, mimi nibaki peke yangu sasa hivi naenda uwanjani.
Wao walikuwa wanakujua lakini kwa mashabiki wa Simba.
Wananijua sana tena sio kidogo sana. Mimi tawi langu la Kiwira, ukifika kwa pale Kiwira kwa wauza ndizi, mimi naitwa Kevin Dereva boda boda, ndio mkubwa pale na ni kiongozi.
Tawi lako alijaja huku?
Alijaja kwa sababu mara kwanza tulipata ajali. Si ulisikia ile ajali ya mara kwanza waliopata ajali wa Tukuyu? Hawajaja. Kwa mimi mwenye moyo mgumu ndio nimekuja.
Pole sana.
Asante ndugu yangu.
Sasa vipi kuhusu mchezo wa leo unauonaje akili?
Nina uhakika mimi Yanga anifungi mara mbili. Nina uhakika. Yaani Yanga leo namteketeza tena vibaya. Tena ndio maana nimekuja mimi mwenyewe kwamba leo nina uhakika. Na uhakika ni kwamba leo namchinja hapa hapa nyumbani.
Sawa sawa. Unaona unaenda kulipa kisasi au unapata ushindi tu ambao ni kawaida, unaondoka na alama tatu?
Mimi siongelee kisasi. Mimi natafuta alama tatu. Kwa sababu hapa nilipo kwanza nina hali mbaya, nimejiona. Tusifiche, tusiende mbali. Ila mimi nataka pointi tatu ndio muhimu kwangu. Yaani natamani ushindi.
Sawa sawa. Sawa. Wana Simba mnaonekana ni wachache sana kwenye mechi hii. Wengi tunaona na utamba hapa mashabiki wa Young Africans. Unadhani ni kwa nini labda?
Unajua ushabiki wa mpira kuna wengine hawaujui maana ya mpira. Yaani usitegemee kila kitu utakuwa unafanya vizuri. Hata ukifanya vibaya ni bahati mbaya, ni michezo. Kwa sababu mpira ni dakika 90. Pale anapokosea mtu usikate tamaa. Wewe jinsi kujipa moyo tu. Ipo siku bwana inapofanya vizuri wanakuwa wengi, lakini sisi bado tunazidi kuipenda kwa sababu Simba nadhani mwaka juzi ilikuwa inafanya vizuri tu, lakini sasa hizi bahati mbaya tangu tumepigwa zile 5 na Yanga, kusema kweli tumepotea. Lakini bado tutarudi, mimi ninaamini Simba ile ile itarudi kwenye mfumo. Ndugu yangu.
Vipi sasa leo kuhusu watani wenu wanakuja wakiwa na jinasibu kwamba wametoka katika michezo mikubwa, mmeona performance yao. Kwa hiyo wanachokifanya leo hawataki lawama kwa mtu yoyote. Msipeleke lawama sehemu yoyote, kama lawama mwanze kulaumiana mapema kabla ya mchezo, huku wanavyotamba wao.
Wana uhakika kutamba kwa sababu hata ningelikuwa ni mimi, nina hakika ya kutamba kwa sababu hata mimi nikifanya vizuri nina hakika ya kuongea. Umeona? Sisi tuna hali mbaya. Lakini mimi sikati tamaa bado. Kwa mimi nashauri tu kwamba mashabiki wa Simba tuendelee kujipa moyo. Ipo siku na sisi tutafanikiwa tu kama wenzetu. Kwa ule uoga tuuondoe. Ule uoga ule kuogopa ogopa tuuondoe. Umeona? Tuendelee kushabikia timu yetu, ipe hamasa. Kama tupate matokeo yatatoka, Mungu akisaidia inshallah. Isipo matokeo yakitoka vibaya bado mimi Simba nabaki kwa sababu kuwa Simba tu. Kwa mimi sio mshabiki kimandazi mandazi. Mimi ni mshabiki ambaye yani kwa kila kitu, yani vigezo vyote nimekizi. Kwa ndio maana naipenda Simba bado. Ni kweli kiujumla ina hali mbaya, lakini bado naipenda.
Kwa unaambiaje mashabiki wenzako ambao wanaiongelea timu vibaya? Pengine hata leo ikatokea ikapoteza, ndio itakuwa labda ni fujo, watu wakiongea mambo mabaya kwa uongozi, viongozi wenu.
Haya maneno nadhani ni ya kawaida tu. Kuongea vibaya ni maneno ya kawaida. Kwa sababu pale unapokosea kukuambia mtu ni hara. Mimi mwenyewe namwambia kiongozi kwa baba mmekosea. Kwamba maneno ni mengi yanatoka. Nadhani tukiongea mengi tunaonekana kama ni wabaya, ila maneno mengi yanatoka. Kiujumla kwamba Simba inapofanya vibaya ni lazima ni viongozi waambiwe. Kama atachukia kiongozi anakuwa sio mshabiki au sio nani, sio kiongozi wa mpira. Lakini kama anayachukulia maneno yetu sisi mashabiki, inatakiwa tutendee haki. Ni kweli humu ndani tuna maumivu, tunaumia. Lakini tunafanyaje? Hatuwezi kuiacha. Umeona? Kwa mfano kama mchezaji akicheza vibaya, usimlaumu tu, ni mchezo, inawezekana ni mfumo, ila kocha hawa anaangalia. Umeona? Kwa mfano namweka Fred, Fred ana maumivu. Umeona? Ila tunaangalia kabisa. Hivi kwa mfano unaweza unatoa wachezaji wazuri unaleta wachezaji wabaya. Sisi tunasema tunashangilia upumbavu. Ni lazima sisi tuchukie, lakini tuangalie tufanyeje. Tunawaangalia tu kama viongozi. Anyway, saizi usajili wa saizi wajitahidi. Tumechoka na sisi kuimbiwa huko mitaani.
Sasa watani wenu eneo lipi zaidi unaogopa katika wachezaji wao, au ni mchezaji upi huwa anakutisha sana kwa watani wenu?
Ni langu tu hilo. Kwa watani wangu, mimi ananitisha Kapombe. Yeye ndo ananitisha. Na sio kwamba namuogopa, yani ananitisha kwanza ana mpira mzuri. Ana mpira mzuri. Ila bado na mimi wa kwangu bado ni wazuri. Hamna mchezaji mbaya, ni mfumo tu tumeenda vibaya.
Sasa ikatokea leo ukashinda huu mchezo, watani zako watakubeba kwenye gari kurudisha.
Hata hivi nimepanga mimi kuto kupanda gari yao kwa sababu nimejikuta nimejikiza. Kwanza nikiferi tu mimi nanyanyua simu tu Tukuyu.
Ndugu zangu, yupo Kabotola mwenyekiti ananirushia hela, yupo mamangu pale ananirushia hela, ananirudisha nyumbani.
Kwa hiyo ushinde ufungwe utapanda kwenye gari yako.
Sipandi tena, yani mimi nimefika hapa. Hata hivi nyumbani hawajui nimekuja.
Kwa hiyo nitaka ufike tu.
Nifike yani uwanja ni ukanyage. Maana mimi ndo mara kwanza kukanyaga uwanja. Mara kwanza sikuja, nilishia njiani.
Ndo tatizo lililopata.
Ile tatizo la wenzetu nilishia njiani. Sasa hivi nimeamua kuja tena.
Sasa tiketi vipi unayo?
Muda mrefu nimekata jana. Yaani mimi nimefika juzi Alhamisi, niko hapa mpaka leo.
Sasa unakula nini?
Wewe uliza nakula nini? Ninayo, nalala guest na kula na shiba. Wala hata kwa ndugu sijaenda, ndugu zangu hapo. Ila mimi ndugu yangu niliyemfuata ni Simba.
Sasa kwa hiyo vipi sasa mageti yashafunguliwa, kwa nini uingii? Wakati baadaye panakuwa na fujo ndugu yangu, kama mara ya kwanza ndio umefika, baadaye kuna kuwa na fujo hapo mageti mpaka yanavunjwa.
Kwa hivyo nauona mguu wangu ndio naenda kuingia mule ndani. Kwanza nimeshakula nimeshiba. Kwa hiyo naenda ndani moja kwa moja. Huyu mimi ni kaka yangu damu moja. Umemuona? Kaka yangu damu moja. Yeye Yanga, mimi Simba. Huyu ndio alionibeba. Umeona? Huyu ni mama yangu. Mama yangu wa mtaani kwangu. Ndio amenibeba. Kwa hawezi kuniacha mimi. Kama anataka kuniacha ataniacha. Lakini ananisafirisha kaka. Aniache kwa sababu ya mpira? Hawezi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.